Na hiyo ndo natoka wapi?
Nilienda huko kwa Zumbe kumdondokea kulala usiku mmoja kwake ili mradi tu mwache huru. Si mnaona sasa mko huru. Oya. Oya tate nane tote mami tapeta bela pe. Kwa hiyo umempelekea kitumbua mzee Zumbe? Sintolee macho mke wangu. Kwa hiyo ulimpelekea mbungo mzee Zumbe?
Ndiyo.
Yere. Yerero. Oi.
Hasa mimi ningefanyaje Zumbe?
Oi yere yoro. Yere lo yelo.
Na watu mmepotea.
Ulimpelekea mbungo mzee Zumbe? Ndiyo mme wangu, na nimefanya hivi ili kusudi kuwasaidia. Kwa maana mimi ningekaa tu hapa ndani, nyie mgeozea huko huko, na Zumbe tayari alishaahidi kwamba kama itashindikana mimi kufanya chochote kile, kufanya maamuzi haraka haraka, atawapeleka Ngazija. Sasa nyie si ndio mngepotea kabisa. Mimi nimeamua kwenda kumdondokea, lakini hajanifanya chochote.
Hajafanya nini?
Hajaitafuna. Mimi aliniacha pale ndani, akaniambia sijui anakuja toka asubuhi alivyoondoka hadi usiku huu, ndo maana nikaamua nirudi nyumbani. Hiyo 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 hiyo. Sasa mbona unacheka tena Bakari Kiboga? Mazuri haya. Nilijua tu asingeliweza kukufanya chochote kile. Kwani hajakwambia exactly kwamba ni kitu gani kilitokea? Hapana, mimi hakuniambia chochote. Nimeenda mimi mwenyewe nyumbani kwake, tena mara hii hakunilazimisha. Nimejipeleka mwenyewe tu kutokana na uchungu wa familia yangu. Nilivyofika pale nikamwambia Zumbe, naiomba mechi.
Usiseme hivyo.
Okay. Nilimuomba nikamwambia Zumbe, lile ombi lako la kila siku la kutaka kulala na mimi usiku mmoja nimelikubali, lakini naomba nikilala hapa asubuhi niondoke na familia yangu. Akakubali, akanionyesha chumbani vizuri kabisa kwa kukea kwamba subiri hapa chumbani, mimi natoka kidogo, nitarudi baada ya sio muda mrefu sana. Nikamwambia sawa babangu, mimi siwezi kutoroka kwa sababu nina shida sana, nataka nilale hapa asubuhi niondoke na ndugu zangu. Basi akaondoka. Nimekaa we hapo chumbani kaa hadi usiku wa manane. Nikaanza kuingiwa na hofu, nikasema asije akanitia wauni wakanifanya kitendo kibaya. Nikaamua kuishia zangu. Kumbe ulishaondoka kule, mmetokaje sasa nyie? Kaamua kukufichia siri, asingeweza kukufanya chochote Zumbe. Zumbe mwanangu Shemtoi kamfanya tendo baya sana, kamkata vinyanya mshenzi, kende moja hana yule bwana, asingeweza kukufanya kitu chochote kile. Ndio maana hapa ulivyoniambia umetoka kwa Zumbe, sijui ulikuwa unataka kumpa penzi, mimi nilikuwa napata hofu kidogo, lakini hofu ile yantoka nikikumbuka kwamba Zumbe kende moja hana, asingeweza kukufanya chochote. Ndio maana alikwambia subiri, labda alikuwa anaenda kutafuta mtu amsaidie, lakini yeye hawezi kufanya chochote tena yule. Ndio maana mimi nimeshangaa ujue, yaani kweli mtu alonitaka miaka yote ile anang'ang'ania angalau apate hata sekunde mbili tu ya kupumzika na mimi, ananiacha chumbani peke yangu tena kwa masaa kede kede. Hilo swala lilikuwa linaniumiza akili sana. Kumbe kende hana, wamemlubutua kizazi. Safi sana, vizuri. Kazi ya mwanao Shemtoi hiyo. Tena mimi nilikuwa natamani hata amkate makende yote mawili, atoe kabisa na kelenge, asiwe na chochote yule bwana, kwa sababu sie twachoka. Yule bwana anatutesa sisi wake zetu, tunakuwa na wasiwasi kidogo, ukiwa na shida hivi huyo kaja yule bwana. Mimi nilikuwa natamani kizazi chote, dashboard nzima ishuke. Yaani mimi nimefurahi hivyo, hata hicho kimoja alichomtoa kimenifurahisha sana. Alililililile, halili halili, makende yaita yaita, makende ya mzee Zumbe yamekwenda. Hivi Shemtoi yuko wapi mwanangu? Mwanangu Shemtoi yuko wapi nimpe zawadi? Alishaenda kukutafuta hivyo. Tuliingia wasiwasi tukajua tayari na wewe tumekukosa. Wacha nimpigie simu.
Tate! Tate! We tate! Mzee Fungu! Mzee Msegena! Baba! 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 Baba!
We mpulu wako. Mbwi. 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 Pu. Pu. Hebu acha ujinga wewe. Mtoto wa kiume. Nimekuzaa kidume tena mmoja wa ngama katika familia hii. Mbona nataka ulete mambo ya kike kike tena? Kaza. Bwana jikaze wewe. Hebu kwanza niambie kuna shida gani sasa?
Baba, nilikwambia mimi yule ticha atanifukuza leo, sitafanya mtihani, sijafanikiwa kufanya mtihani. Yule mwalimu kanifukuza tena kwa kebehi. Kaniambia huu mtihani ni special kwa wanafunzi ambao wana nywele. Mimi sina nywele, nimekosa nywele za matumaini kwenye kichwa. Kaniambia niondoke. Mimi kasema mimi, wewe, sisi wote ni wachumba tu kwake na hatuna cha kumfanya.
Sisi, mimi na wewe ni wachumba. Kaja kutuposa huyo. Mwalimu nani kwanza huyo anaitwa nani huyo? Anaitwa Mwalimu Mjomba Nchumali, ni mwalimu wa michezo pale katika shule yetu. Sasa yule mwalimu baba, mbona anadharau vile? Yaani kwanza najitahidi kufanya zile mbinu zote ulizoniambia. Nimempiga mapinda imekataa. Nikaja kumpiga ile ya kumfanya mtu asinione kwamba mwalimu wa michezo kihelehele, kafula ufuzi wa mbuzi, wivi kambwi, lakini hayo yote nimeyatamka katika hali ya spirit ya hali ya juu ya kichawi, lakini yule bana hazuliki, ananiona 24 hours na kanifukuza mchana kweupe mbele ya wanafunzi, huku akiniambia kiparangoto, maji ya moto, kichwa chake tukipike supu. Mimi nikakimbia. Huyo mami yake mwele kikafula ufuzi wa ngoto kanyama kimbafile. Huyo ananitafuta kwanza, huyo ana unasaba gani na shule huyo? Yaani ni nani? Tuseme labda shule ni ya bibi yake, ya mjomba wake, au ya shangazi yake, ni ya shemeji yake, mpwa wake, ili nijue kama naenda kuanzisha timbwili huko, nijue kabisa naanzisha kwa mtu fulani katika hiyo shule. Ile shule ya kwake ana unasaba gani na hiyo shule? Hana unasaba wowote, ni fala kama mafaa wengine faza. Yaani ni mtu tu ambaye amekuja, sijui ni wivu, sijui nini, kihelehele, mpunga wa chele, anakuja tu ananiambia, yani manigas wote ananiangalia mwanangu kishenzi, yani kaniaibisha ujue leo faza. Hana chochote pale, yeye ni mwalimu tu kaajiriwa. Alafu anakuja kuniletea mimi mambo ya ajabu ajabu, eti kwa sababu tu kaidiwa kwamba akiweza kunifukuza mimi darasani kwenye chumba cha mtihani anaongezewa mshahara 20%. Da. Hasira zimenipanda mwanangu. Sasa mimi na hasira tanipanda kwa shule yangu. Hasira zimenipanda mwanangu. Mwanangu, hata kama utashindwa kufanya mtihani wako na matokeo yako yakarudi, lakini inatubidi tuache historia katika ile shule. Ngoja nikamfinule. Naenda kumfinula huyu. Mzee! Faza!
Usekuni gutila, angalia jikoni kuna kiporo cha makande huko.
Si utanielewa.
Akakahari mbona kama nishaanza kukafurahia. Mwanzoni nilikuwa naichukia hii rangi, lakini saizi naona kama imekuja pahala ambako ni sahihi. Kumbe mtu akila mbungo tu akiamka asubuhi akilala na mimi anaamka kwenye vibe hili hili. Mbona kama ka moment katamu sana haka. Sasa hapa ma ex wangu watanikoma, wale vibosira ambao walikuwa wananitesa akili watanikoma, watanikoma mtaa wa mwisho kwa tumbo tumbo hadi chini, hadi nihakikishe watu wote humo mtaani wamekuwa kama avata. Ili itakuwa ni jiji la avata hili, si wanawake si wanaume. Sijui sasa kwenye practical. Ngoja sasa nitoke niende nikakiwashe, yaani hadi kieleweke mbele mbele yao, nioge nipigilie perfume vizuri, niende nikakiwashe, watanielekeza tu. Wow.
Huyu jamaa vipi? We kiboko ya wachawi? Hodi mundani. Aise we jamaa. Sasa ndugu yangu, hata kama umeshindwa kufanya kazi niliyokupa, hiyo sio kazi ambayo inafanya sisi na wewe urafiki wangu mimi na wewe ufe. Haiwezekani. Wewe ni rafiki yangu. Umenisaidia mambo mengi ukiachana na Bikachala. Bikachala sio ndugu yangu, ni mpuuzi tu mmoja. Hawezi akatenganisha urafiki wetu bana. Wewe kiboko ya wachawi. Ndugu yangu. Da, sasa tuseme ndo kanisusia ama vipi? Simuelewi kabisa. Sasa nimuitikie? Hapana, no way. Nikimuitikia huyu jamaa na akaona kabisa kwamba mimi niko katika hali hii, nitashindwa cha kumwambia. Nitasema nimeipataje hii rangi? Eh? Kwa sababu kama ni kuambukizwa, hawezi akaniambukiza tu hivi kwa kuongea. Wenyewe wameishi naye Bikachala na hawajawahi kuwa na rangi kama hii. Atajua kabisa direct kwamba huu ulikuwa ni upumbavu na uchafu niliokuwa naufanya.
Kiboko ya wachawi,
No way, siwezi kuitika.
ndugu yangu, mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Hata nisamehe tu bwana. Nishayakanyaga hivyo. Nilijua tu. Da, umekuja muda mzuri sana, muda wa chai. Karibu bwana Msegena. Hivi mate anafika kwenye maandazi kweli hayo? Taarifa zako nimezipata mwalimu wa michezo kwamba umenitolea posa, unataka kufunga ndoa ya maisha na mimi nimekuja unioe bwana.
Sasa mbona unanitizama? Umemfukuza mwanangu kwenye chumba cha mtihani, halafu haitoshi ukamwambia kwamba aje aniambie kwamba mimi ni mchumba na yeye pia ni mchumba. Sasa na mimi ndo nimekuja. Nimekuja mchumba wangu. Hizo stori nyingine kwa kweli mimi sijasema. Mimi sijasema wewe ni mchumba wala mwanao sijamwambia wewe ni mchumba. Muongo kakudanganya, lakini tu nimemwambia mzee wako mzee Msegena, she's beautiful. Kiingereza hicho umeniacha kidogo hapo njia panda. Ukisema she's beautiful maana yake nini hiyo? Sijakuelewa. Aliyekwambia ukimbie umande nani? Nikisema she's beautiful maana yake ni mrembo. Nimemwambia Kitundu wakati ananitisha ananiambia nitaenda kumwambia baba haya yote unaonifanyia, atakuja kukufanya kitu kibaya. Ndipo na mimi nikamwambia si muogopi baba yako mzee Msegena, she's very beautiful, maana yake ni kwamba ni mrembo. Ka ili mbumbumbu nyie ni mwalimu ndiyo sikatai, ila mbumbumbu kupitiliza. Sasa hiyo wewe unaosema kwamba she is beautiful, hiyo ni kauli thabiti kweli ya kumwambia mwanaume mwenzio? Halafu unamwambia mtoto wangu mimi aje aniambie kwamba mimi she is beautiful, mrembo. Mimi nina ulimbwende gani? Sasa mimi leo nakwambia nitakuonyesha kwamba mimi ni nani na kwa nini nimeruhusu mtoto wangu afanye mtihani hata kama amefukuzwa shule. Shule hii sio ya kwako wala si ya bibi yako, si ya mpwa wako. Kwa nini wewe unakuwa na kihelehele? Sasa dawa ya kihelehele ni kufyatuliwa tu. Ngoja tuone. Ngoja tuone kama itawezekana. Maana hadi nafika mahali mimi mtu namuita mlimbwende, beautiful, maana yake kwamba huyo namuweza. Ngoja tuone, sijui kama utaweza kunifanya chochote kile, lakini mimi nimejipanga katika hili na nilijua tu mtoto wako akirudi nyumbani utakuja wewe. Kwa hiyo nimejipanga ndugu yangu. Huyu mzee kafura fuze kataika matagi yafu ni mayai yote. Mayai yakaja kupasukia kwenye kichundo chake. Mshenzi mkubwa huyu anataka kumpelekesha mwanangu, wakati mimi mtoto wangu ana ndoto za kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu wa dunia. Anataka kuidumaza elimu ya mwanangu. Tahika! Tahika! Dino.
Sasa hapa niko tayari mwanajeshi kwenda kulimwaga futa. Yaani nitalitandaza kila kona ya mtaa. Na nilivyopendeza hivi, kila nikitoka hapo nje watu wataanza kuniita Piptida, Piptida, kumbe sio mimi. Na karangi kangu aka kaavata mwenzangu, kila mtu atatamani kuionja. Ngoja nitoke sasa. Nani tena? Ko? Jamani, nani?
Mkuu hapa Guram.
Oh, mkuu Bosi Guram.
Ndio.
Karibu ingia. Mlango uko wazi, ingia tu babangu. Karibu. Karibu ukae.
No, mimi sikai wala sina muda huo wa kukaa. Bikachala, mbona unakuwa mjinga wewe? Why are you stupid? Eti, why are you stupid woman? Kwa nini unakuwa mjinga wewe mwanamke? Mimi nimejitolea. Wewe sio ndugu yangu, sikujui na wewe unijui. Tumejuana tu kwa sababu nilikuajiri kwenye kampuni yangu, kwenye shule yangu. Lakini nimejitolea kwa pesa yangu mwenyewe kukukabidhi kwa mtu akufanyie maombi upone. Tuachane pale, tumalize mkataba hali ya kuwa hauna dukuduku wala huna tatizo lolote linalokusumbua. Leo hii nakupeleka kwa mchungaji kiboko ya wachawi akusaidie, unakimbia. Sasa ni kitu gani kimekukimbiza kwa yule bwana?
Ko? Kwani kakwambia mimi nimekimbia?
Ndiyo, kaniambia wewe umekimbia, hutaki kuombewa.
Ko jamani, kiboko ya wachawi muongo nyie. Mimi wala sijakimbia. Kaniombea pale, mimi naona mtu anabwabwaja tu, mtu mwenyewe siponi, nikaona tu niishie zangu kwa sababu ananipotezea muda.
Umekimbia bwana, acha ubishi. Alikuja kule ofisini kwangu akaniambia kwamba Bikachala hataki kuombewa. Tukachukuana pale mguu kwa mguu hadi nyumbani kwake. Tunakuja pale haupo, umekimbia. Umekimbia maombi ya kukusaidia upone. We ni mzembe. Huwezi kuniambia kwamba eti yule bwana anashindwa kukusaidia kwenye hilo tatizo. Amesaidia watu wengi viwete wamesimama kwa maombi. Leo hii wewe hiyo rangi tu ashindwe kukusaidia. Wewe umekimbia wewe Bikachala bwana. Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Bwana mimi sijakimbia. Mimi nilikuwepo pale. Kaniombea mara ya kwanza, naniombea naitikia vizuri kwamba amen. Naona mwenzangu amekazana na umalaya, sijui pepo la umalaya, pepo la nikamwambia wewe kiboko ya wachawi, ina maana hujaona mapepo yote katika mwili wangu na hili la rangi hujaliona, unakwenda kukimbilia kwenye umalaya. Nikamwambia umalaya wangu uache kama ulivyo, ndo akakasirika. Lakini mimi sijakimbia maombi.
Sasa huo ni uzembe wako Bikachala.
Hayo ni makosa yako wewe. Kama mchungaji anakuombea, wewe unapaswa upokee tu ule upako na maombi yake na sio kumwingilia. Sasa kama kaona kuna pepo la umalaya, kwa nini asilitoe? Eh? Kwa nini asitoe? Yeye usimwekee mipaka. Hilo ndo kosa lako kubwa. Sasa mimi nilikuwa na nia ya kukusaidia. By the way, umeharibu kila kitu. Yule jamaa leo nimekwenda kumuita pale nyumbani kwake, haitiki, hayupo, sijui kaenda wapi, mlango uko wazi, hajafunga. I don't know why. Huenda naye pia umemchanganya kisaikolojia. Kwa nini unakuwa hivyo Bikachala bwana? Yule ni ndugu yangu mimi na najua ana uwezo mkubwa wa kusaidia watu. Wewe unataka kupewa msaada na pia unajifanya mjuaji, unaongea sana Bikachala. Why are you stupid? You are very stupid.
Bwana we, potelea pwete, aishe guram. Mimi mwenyewe hii rangi tayari nishaanza kuielewa. Hata sihitaji tena itolewe mwilini mwangu.
Jinga sana huyu mwanamke. Okay, anyway, mimi sina shida. Shida hiyo ni ya kwako wewe. Kama mwenyewe umeridhia, okay. Wewe anytime njoo ofisini nikupe faili lako la kazi, tuandike mkataba kwamba tunaukata, wewe sio mfanyakazi wangu tena, tumalize kila kitu. Okay?
Sawa.
Haya, kwa heri.
Hebu ngoja kwanza basi. Una haraka we baba.
Nina kazi nyingi za kufanya.
Kazi utaenda kufanya tu ni zako. Una haraka. Kwa hiyo hii mikato ya Piptida wewe hujaiona?
Mikato gani?
Nasema haya mavazi niliyovaa ya Piptida ambayo inaonyesha kitumbua ubwabwa, ina maana hujayaona?
I don't care.
Hebu acha hayo mambo yako basi Gula, mjiongeze we mtoto wa kiume.
Usinifanyie hivyo Bikachala. Unajua mimi mdhaifu sana kwenye hivyo vitu. Huu mtego ujue Bikachala. Mimi nina familia Bikachala, usinifanyie hivyo.
Najua, lakini sasa kwani hapa si mara moja tu? Hiyo familia yako hapa itaathirika na nini jamani? Siku moja tu, mara moja, kidogo tu, kiduchu. Hebu usinifanyie hivyo jamani. Mimi nimefanya kazi kwenye shule yako miaka nenda rudi. Hadi leo hii nataka niache kazi, bado tu unataka kunikazia. Hebu naomba basi leo babangu, sawa eh? Kiduchu.
Fuvu. Mimi nikuombe tu mjomba, nenda kafanye shughuli zako nyingine, kwa sababu hapa unapoteza muda wako bure kabisa. Ndio maana mimi nakuita you are very beautiful. Wewe ni mrembo, huwezi kufanya kitu chochote kwangu. Nakusanya usai wa mababu. Puh, puh. Mababu yangu hadi wafika wenu gani kama mizimu yose ya kwa mizimu. Kwa hiyo mnataka leo nizalilike? Kwa nini msifanye kitu mizimu jamani? Makuma kamtoto kamtikale kamnyosola kamleta hagati kamtwila matagi yose yatuli kambwe yalila mbwi matagi yose yatulika yalila mbwi mbwi fyatuka. Kanya kale. Puh, puh. Kinyani, kinyani kila maandazi kanga rubeta na umali. Himfinula. Nimemuonyesha ya mwana kanga rubeta kabisa. Wewe mtoto mdogo kabisa wewe unataka kuja kucheza na bwambwaru la enzi na enzi, eh? Fuvu msegena niliyeshindikana. We mpulu wako kwanza we. Kwa sababu umenipotezea muda wangu mwingi sana. Huu muda mimi ningekuwa nafanya mambo yangu mengine ya kiuchumi. Unanihangaisha na kuja najua kwamba nitakutana na mtu ngangari, kumbe mtu mwenyewe maandazi kiasi hicho. Endelea kula maandazi. Acha nikamwambie mwanangu aje afanye mtihani. Hakuna tena wa kumzuia. Unasema kalilamba ilo dole, kalilamba, kalilamba, kalila, mwalimu wa michezo, kalilamba ilo dole, kalilamba. Kwa heri.
Wazee, kitendo nilichomfanyia Mzee Jumbe sio kitendo kizuri hata kidogo. Najua ni kizuri kwetu sisi, lakini katika jamii sio kitendo kizuri hata kidogo. Na tayari lile tukio lishasambaa mtaani humo, kila ukipinda sehemu wanasema oh, Shemtoi kamkata makende Mzee Jumbe, wananyoshia vidole, yule ndio Shemtoi aliyemkata makende Mzee Jumbe. Sasa ile ni mbaya, itamtengenezea saikolojia mbaya hata yule ambaye amefanyiwa lile tukio. Mzee Jumbe atajisikia vibaya sana. Nadhani hili jambo litakuwa limemfunza vikubwa sana. Sasa ishu ni kisasi. Yule bwana sidhani kama ataishi katika maisha yake bila kuja kulipiza kisasi, na kisasi atakilipiza kwangu.
Aidha kwako Bakari Kiboga ama kwa mama yangu Bimlole. Sasa tujihadhari kabla ya hatari. Kama inawezekana kwenye hii nyumba tuhame. Sasa tunahama tunakwenda wapi?
Ehe, chasa machaitahi Shemtoi.
Tunahama tunakwenda wapi mwanangu Shemtoi? Hatuna makazi mengine zaidi ya haya. Na unavyojua maisha yetu sie magumu. Hiki kijumba chenyewe tumemaliza kupaua mwaka huu tu. Na pesa za kukopa kopa vikoba nini ndio tumemalizia hiki kijumba. Sasa tunahama tutakwenda wapi? Pesa ya kulipa kodi sie tutaipata wapi? Mwanangu, swala la kuhama hapa hilo haliwezekani hata kidogo. Aha, kwa hiyo Faja Bakari Kiboga na mama yangu kipenzi Bimlole, mko tayari kwa lolote lile ambalo atalifanya mzee Jumbe, kwa sababu najua baada ya hili tulilolifanya sisi la kumfyeka kizazi lazima atalipiza kisasi. Na mimi nishawaambia Jumbe hata kaa kimya kwa luma zinazozisikia mtaani wanavyoshapuza hivi kwamba Jumbe na bilionia wake wote lile fedha alizokuwa nazo, sijui ukatili wake wote ule kafyeka makende na mtoto mdogo Shemtoi. Sasa zile rumors ndio zitampapulisha yule bwana, atakuja kutufanya kitu kibaya. Suluhisho hapa ni kuondoka, na ni ukweli mtupu. Ni ukweli mtupu anaosema Shemtoi. Zumbe hata kubali kukaa kimya, lazima atalipiza kisasi. Bakari Kiboga, tuhame hii nyumba, tuhame, tutafute nyumba ya kupanga, tukae kwa amani. Hakuna, hiyo haitawezekana mke wangu Bimlole. Tunakimbia kifo, tunakimbia kudhalilika, na tunakwenda tena kudhalilika zaidi, na huenda tukaenda kupata matatizo makubwa zaidi huko tunakokwenda, kwa sababu kama pesa ya kula tu yenyewe mgogoro hapa nyumbani, tutaweza kulipa pesa ya kodi? Pesa ya kodi tutaitoa wapi? Jamani, mume wangu, hii nyumba tunatafuta mpangaji, tunapangisha, pesa tutaipata hapa ya kodi ndio tunaenda kulipa kodi huko. Ni nani atakayekubali kupangishwa gofu hili mke wangu? Ni nani? Mpangaji tutamtoa wapi? Nani atakayekubali kupangishwa gofu hili? Hii si ngome ya Yesu hii, Fort Jesus ambayo iko Mombasa, haina tofauti na hii. Hebu acha mambo yenu jamani, msimuogope Zumbe. Kama tumeyakanyaga, tumeyakanyaga tu. Zumbe akija kuleta mashambulizi tena hapa nyumbani, sisi tutapeleka mashambulizi. Yaani kama ni vita, ni vita tushaianza hii. Kukimbia vita ndio kujitafutia matatizo zaidi, kwa sababu Zumbe hata acha kututafuta hata huko kwenye nyumba za kupanga, ataulizia atatupata. Si ndio vile vile tu. Mwanangu, unamsikia baba yako anachokisema? Ujasiri. Huyu ni jasiri kabisa huyu fada huyu. Huyu ni jasiri kupitiliza. Mimi namuunga mkono, nimekubali na hiyo hali kwamba sioni kama kuna haja ya kuondoka hapa nyumbani kwetu. Mkimbia kwao ni mtumwa siku zote. Hakuna cha kuogopa wala nini. Kama tumelikoroga wenyewe, kwa nini tulikatae kulinywa? Tulinyweni tu.
Acha tulinywe, mbona si mbaya.
Tulinyweni, na umoja ni nguvu. Jumbe atakavyokuja ndivyo tutakavyompokea. Hivyo mimi mwenyewe naona hiyo imekaa sawa. Tujikaze baba, tugangamane.
Waswahili wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa mimi nitaficha hii hali hadi lini? Na sijui nitapona lini, nitarudi lini katika hali yangu ya kawaida. Hakuna namna hapa, ni lazima tu nimshirikishe mtu ambaye ataweza kunisaidia nikarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa je, nitamwambia nani? Maana marafiki zangu wote nikiwaeleza lazima watataka kujua zaidi ni kitu gani kimesababisha mimi hadi nimekuwa hivi. Na wataipeleka hii habari kanisani. Sasa kibaya, hawataweza kabisa kukaa kimya, lazima wakalieleze kanisa kwamba jamani, mchungaji kiboko ya wachawi amekuwa kama avata, amekuwa na ngozi ya kishetani. Maana huu ni ushetani ambao uko live bila chenga. Nitamwambia nani sasa msiri? Nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa kabisa. Oho, nani tena huyo? Nani huyo? Siwezi kumfungulia kwa kweli, siwezi. Yaani nikimfungulia huyu ndo nimeharibu kabisa, na sijui ni nani.
Mtumishi, mimi Sara.
Sara.
Sasa umo hayumo.
Sara ndo kabisa akijua kwamba mimi nipo katika hali hii, basi nakwambia si kanisa tu.
Sasa siku ya pili jamani, hatujamuona kanisani. Nimekuja kumtembelea nijue hali yake.
Yaani sio kanisani tu, mtaa mzima watajua kwamba mchungaji kiboko ya wachawi amekuwa kama avata. Huyu siwezi kumfungulia hata kidogo. Atanisamehe kwa leo.
Jamani, sasa mtumishi kaenda wapi? Siku mbili kanisani hajaonekana. Au atakuwa anaumwa humu ndani jamani?
Yaani nachoka.
Mtumishi. Na stage ya kwanza tayari mzee wangu. Na yani hapa sasa palipofikia unaweza kufanya lau kidogo kidogo kidogo, japo bado nahofia mshono. Mshono wako bado mbichi. Kwa hiyo hapo cha kusubiria ni mshono tu. Utakaa wiki mbili au moja hadi mshono utakapopona, basi utaendelea kufanya shughuli zako nyingine.
Sasa binti, Haya mambo yanahitaji practical, sio kwa kuzungumza tu lele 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 lele. Unajua hii ni science eh? Na hii ni tiba unaifanya kwa mtu, na ili kuhakikisha kweli mtu huyu kagangamara, yuko imara, lazima kidogo practical. Mimi nipate kidogo kupractice, nione kama kweli hali yangu isharejea. Ungenipatia hata kiduchu nione kama kweli niko imara.
Ko, hebu tuheshimiane basi we baba. Unajua mimi nakuheshimu kama baba yangu eh? Sawa? Mimi nakuheshimu sana. Na hayo maneno unayozungumza naona kabisa direct yanakwenda kuivuruga heshima yangu kwako. Please nakuomba, mimi ni daktari na kufanyia tiba, hiyo kazi hizo, hayo mambo mengine sio kazi yangu kabisa. Sio kazi yangu. Mimi hapa sipo kwa sababu ya kufanya practical eti unifanye kama goma la mazoezi. Hebu acha ujinga wewe. Mimi nakutibu, ukishapona nenda kafanye mambo yako huko mtaani.
Sasa mie nitajuaje kama nishapona bwana we? Mbona nifanya ujinga wa namna hiyo bwana? Wewe umenitibu ndio, umesema kwamba hali yangu kwa sasa iko vizuri, leo unaweza kufanya kiduchu. Nipe sasa hicho kiduchu. Halafu unajua kabisa nishakwambia kwamba mimi nina kisasi. Lazima nikalipize kisasi kwa huyu alomfinula hivi, kantoa kende, na mamaye pia lazima nikamle kiboga. Sasa kwa nini niondoke hapa na wasiwasi wakati practical unaweza kuifanya humu ndani? Nipe kiduchu.
Kwani lazima? Hivyo baba una mapepo eh? Wewe umechanganyikiwa mwehu. Una kabwegele. Yaani umekaza sura kabisa, unanikazia jicho eti nipe kiduchu. Nipe kiduchu. Unanilazimisha. Kwani hiyo mimi ni kazi yangu hapa? Mimi kazi yangu ni moja tu, kukupa tiba, kukutibu, kuhakikisha unapona, unakuwa sawa. Na nimeshaifanya. Hayo mambo mengine mimi hayanihusu. Wewe piga simu kwa mke wako aje ufanyie mazoezi, ufanye hiyo practical yako, lakini mimi hapana, haiwezekani.
Na mimi nishakuchagua wewe. Nishakuchagua wewe bibie. Lazima ni ile hiyo mbungo. Na uzuri wake hiyo hospitali ni private hospital. Nitaongea na mwajili wako, nitaongea naye kwa dolari zozote zile, kwa fedha zozote zile, nitamlipa ili mradi tu practical nifanyie kwako. Lazima nionje hiyo.
Tutaona. Sidhani kama ufala huo naweza kuufanya. Najiheshimu sana na siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo hata siku moja.
Ui, nimegeuka kituko. Oh my God, what is this? What is this? Bikachala, you are stupid. You are very stupid.
Jamaa, stupid mwenyewe.
Angalia ulichonifanya sasa Bikachala.
Mimi sijafanya makusudi, ndio hivyo ya kutokea yametokea.
Angalia ulichonifanyia. Oh my God. Bikachala, tizama hii rangi nitaipeleka wapi mimi hii? Angalia rangi ulionipa. You are very stupid woman.
Sio mimi, mbungo hiyo.
Kumbe ulikuwa unataka kuniambukiza ujinga huu, Bikachala. Ah.
I'm very sorry Gulam. Samahani babangu. Sikutarajia kama ingekuwa hivyo.
What the then you are talking very simple. Yaani unaongea umerelax kabisa Bikachala. Sasa mimi nakwambiaje? Nakupa dakika hizi tatu. Nakupa dakika 3 Bikachala, nahitaji ngozi yangu irudi katika hali yake ya kawaida ili niondoke katika nyumba yako. Usinitolee macho Bikachala. Do whatever you can. Fanya ufanyavyo. Hakikisha mimi natoka katika hii rangi narudi kwenye hali yangu ya kawaida. Because I can't go home. Siwezi kurejea nyumbani nikiwa katika hali hii. Na kuomba chonde chonde. Do whatever you can. Usiniangalie usoni. Usiniangalie usoni Bikachala. Nitakufanya kitu kibaya leo hapa.
Ila Piptida.
Yaani unacheka. Unacheka ujinga ujinga. Hebu angalia the way ulivyokuwa stupid wewe mwanamke. Yaani hili swala la kuchekesha kweli?
I'm sorry.
Unacheka.
I'm sorry.
Hebu shut the fuck your mouth. Hebu acha kuzungumza ujinga wa namna hiyo Bikachala. Unajua ni jinsi gani umeniharibia ngozi yangu. Halafu unajua ni jinsi gani ambavyo mimi nimepata maumivu kwa sababu sielewi nitakwenda kumwambia nini mke wangu. Nitakwenda kuiambia nini familia yangu.
Ndio yale yale ya wahenga waliokuwa wanasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Hapa ndo naamini sasa jamani. Kumbe hiyo rangi inakera. Wakati mimi nakulilia pale ofisini kwako kwamba bana unaona nilivyoharibika hivi, niongezee basi hata kamshahara, basi nifanyie hivi na vile, ukasema kwamba rangi haina thamani katika shule yako, haina chochote kile, haikuzidishi chochote. Sasa unalo babu we nawe si unalo?
Bikachala, nadhani siku ya leo ndio siku ambayo nitakufanya kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya toka uzaliwe kwenye maisha yako. Mimi sitakubali hata kidogo kutoka kwenye hii nyumba nirudi nyumbani kwangu nikiwa na hali hii. Kwa kweli sitaweza kumweleza chochote mke wangu. It is impossible. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa ndani kwako hadi wewe utafute solution ya kunisaidia. Siwezi kutoka nje. Sitaki kuonekana na mtu yeyote nikiwa kwenye hali hii.
Huo mchezo wa kufuga jana mume ndani mimi ndo siwezi. Lazima utoke uende nyumbani kwako Gulam. Na ninachokitaka mimi ni wewe kuonekana na jamii, wakuone na wewe.
Ili na mimi udhalilishaji huu upungue, kwa sababu watu wakiniona huko barabarani wanahisi kama mimi ni mwanamke niliyelaaniwa. Kumbe hili swala linaweza likapatikana tu kwa kila mtu, waonekane wengi wengi sasa. Na nitakuja kuitoa siri hii kwa watu kwamba mkimuona mwanaume ana rangi kama ya kwangu, ujue huyo ni malaya, kala mbungo ya Bikachala huyo. Nimeanza na mchungaji yule, sijui kiboko ya wachawi, limempaka na wewe nawe limekupaka. Natafuta mwingine tena nitampaka, vihelehele wote niwamalize mtaani.
Hii operation ulioianzisha Bikachala inakwenda kukuingiza kwenye kifo. Unakwenda kufa, umeuchoka ugali we mama wewe. Umeuchoka ugali kabisa, because no one will accept this challenge. Hakuna mwanaume ambaye atakubaliana na hii hali. Lazima tukumalize. Mimi mwenyewe nitakumaliza we mama wewe. Nitakumaliza. Kumbe ndio maana kiboko ya wachawi nimemuita nusu koo langu kukauka, kwa sababu nilienda nyumbani kwake nimemuita haitiki. Haitiki kabisa yule bwana. Kumbe naye yupo katika hali kama hii ya kwangu, si ndio?
Ndiyo, nimeanza na kiboko ya wachawi. Na sikutegemea kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nafanya kwa tamaa tu, lakini ghafla tu nilivyoamka asubuhi, nilala naye hadi asubuhi yule bwana. Nilivyoamka asubuhi nikaona kabadilika, nikasema ah, kumbe huu mchezo mtamu. Kumbe naweza nikaongeza idadi ya watu wengi ambao wana rangi kama ya kwangu, angalau tu na mimi nisijisikie vibaya, niwe na familia. Kwa hiyo usinitishe, siogopi kufa, siogopi kwa lolote lile. Guram, kama mbungo umekula mwenyewe baba, umesikia wewe?
Wewe unijui wewe mama wewe. Nitakumaliza mimi. Ushaniharibia ngozi. Hivi siwezi kutoka nje hivi. Na ili kuonyesha kwamba niko serious, hapa ndani kwako mimi sitatoka kamwe.
Huyu anataka nipe kazi ya kulea jana mume huyu. Mimi kulisha mtu ndo siwezi kabisa. Guram, get out of my house.
Never. And I will destroy everything in your house. I will destroy everything.
Umo sasa peti yangu moya ya Kongo hiyo. Hapo sasa. Na shala tu, na tiela yo tu, na kimela yo tu. Oye bina tu, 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 zano tu. Sijui nini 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 tu. Yo tu. Tu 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 tu. Sheli kwa kisha divisho, vatongo tanga mama. Tomatisha baposha eh. Oh bebe wangu, mabanjo nangai bebe na kushetawa. Shikubayenga, omukarame, omukarame, bebi nanga mukarame, omukarame wewe. Ah, nachoka mimi, naumia moyoni.
Safi sana. Mazoezi ya leo peti yangu amekuwa nzuri sana. Mzuri, hata mimi mwenyewe nimefurahia tu. From nowhere nakuta roho yangu inapenda kubaki na wewe katika mazoezi haya ya muziki. Na palipofikia sasa nadhani ni wakati mzuri wa kwenda kurekodi nyimbo yetu, tukaianza kuposti katika platform mbalimbali na kufanya promotion. Au unaonaje?
Mimi nakushikiliza wewe mjomba, lakini for my side mimi naona kabisa niko tayari kabisa kuingia studio kurekodi nyimbo because my voice is already on the line, na flow vizuri na beat. Kwa hiyo wewe tu mjomba, ukiwa tayari mimi nakushikiliza wewe kwa sababu wewe ndio kiongozi wangu hapa, you are my manager.
Okay, peti yangu hakuna probleme. Basi tupange tu, maybe kesho twende tukarekodi nyimbo yetu ya kwanza. Au unaonaje?
Ni sawa mjomba.
Okay, anyway. Vipi sasa kuhusu familia, wazazi nyumbani, matatizo yale yamekwisha au bado?
Matatizo yamekwisha ila hayajakwisha bigi, kwa sababu unahofia kwamba yule mzee ambaye alimteka mzee wangu anaweza akaja kulipiza kisasi kwa sababu nilimfanya kitu mbaya sana. So nilikuwa na plani kuwahamisha pale nyumbani wazazi wangu kuhofia kisasi cha yule bwana, lakini wazazi wenyewe wamegoma kwa sababu hakuna pa kwenda. So ndio hicho tu kilichobaki, ni hofu tu kwamba mzee Jumbe anaweza akarudi nyumbani akawafanya chochote kibaya wazazi wangu.
Of course na mie niko na nyumba moya kubwa, nakaa peke yangu na apartment iko na vyumba mingi mingi. Kama nahofia nyumbani huyo bwana Zumbe anaweza kuja kutia probleme, basi chukua wazazi wako peleka kwangu, tukae pale pamoja kama familia.
Asante sana ndugu yangu. Yaani sijui hata nikwambie nini ndugu yangu, lakini mimi naamini Mwenyezi Mungu atakulipa sana ndugu yangu. Thank you very much. Kwa majina naitwa Dr. Sengo. Mimi ndio mganga mkuu katika hiyo hospitali. Isitoshe mimi ndio meneja na mkurugenzi msimamizi wa wafanyakazi wote katika hospitali hii. Kijana wangu yule Dr. Martha alikuja ofisini akaniambia kwamba unanihitaji kidogo, kuna mazungumzo mawili matatu.
Nikaamua niache kazi zangu nyingine nikimbie nije nikusikilize.
Asante sana Dr. Sengo. Mie sina mambo mengi sana ya kukueleza, lakini nimekuita hapa, kuna mchongo wa fedha. Nimeweka pesa, nimekutengea kama milioni 10 hivi. Apart from pesa zako hizi za matibabu mlonipatia, kuna pesa nyingine milioni 10 ni fungu hilo. Nilikuwa na mhitaji yule bintio yule ambaye ni mfanyakazi wako Dr. Martha yule. Nifanye naye practical kidogo, japo kiduchu tu kwa hela hiyo.
Jamani, darasa hivi mnaionaje hali ya hewa ya leo? Inashawishi kwa kweli.
Inashawishi.
Inashawishi kwa kweli. Leo tutafanya mtihani kwa amani. Maana kila siku humu ndani heka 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 heka, Kitundu mara hivi mara mapinda makorokocho, mapinda makorokocho. Leo jamani tutaenjoy mtihani, tutafanya kwa utulivu.
Mimi kwa upande wangu I'm very excited. Kwanza nimesogezewa Maria hapa karibu. Chabo sasa zitakuwa ni za uhakika 100%, majibu ya uhakika kuliko kukaa na kile kiazi Kitundu hapa, kichwa chake kiazi, upara mwemwemwe, sijui kama kichwani mna kitu mle, anawaza uchawi, takataka mtupu. Lakini saizi nitapiga chabo kwa uhakika, chabo kama zote.
Jamani. Alo, sama chabo, sam naye na chabo jamani. Lakini mimi jamani nimejisikia furaha sana kwa sababu darasa lilikuwa halina utulivu. Yaani unaandika mtihani huku unatetemeka kwa sababu unajua kabisa chochote kinaweza kutokea darasani. Sasa hiyo hali jamani, si tutaandika madudu kwenye mtihani. Kwa upande wangu mimi Mwaya naona mmejisahau sana. Napenda kumpa pongezi mwalimu wa michezo Mjomba Nchumali kwa kumtoa Kitundu hapa kwa nguvu depu depu, yaani kwa kumshika tai na kumpiga vichwa ili aondoke darasani. Saizi tumekuwa na amani kwa kweli. Namshukuru sana mwalimu popote alipo. Shout out mwalimu wa michezo Mjomba Nchumali, Mwenyezi Mungu akulinde zaidi.
Amlinde.
Akulinde kwa kweli.
Au vipi? Mnamuappreciate?
Kitundu huyo.
Mnamuappreciate au muappreciate?
Yuko wapi sasa?
Yuko wapi? Haya, muappreciatini, lakini mkimaliza hizo appreciation, naomba dogo uliyekaa katika dawati langu, katika kiti changu cha mtihani, unyanyuke kabla sijakupangua kizazi. Sasa we unatoa macho tena jamaa yangu, eti jamaa tena, we demu unatoa macho tena, pisha kwenye kiti changu hapo, nenda kakae unapokaaga kila siku. Mimi nataka nije nikae nifanye zangu mtihani kama kawaida. Na huyo mwalimu mnayemappreciate, niseme nsiseme? Nasema niseme nsiseme? Lakini hata nsiposema mtayaona tu. Nipishe dogo katika kiti changu nikae.
Ila mimi hapa nimepangiwa na mwalimu.
Wewe dogo nipishe, toa kishundu.
Haya, natoka. Kwa kweli, toka shoga yangu. Chuki nchukie, lakini roho yako akuachie. Pisha usije ukalambishwa dole bule.
Da, ishu ya chabu ishakuwa ngumu tayari. Huyu jamaa sumbufu kweli yani. Mzee wangu, I tried to think twice about your saying, but I don't understand anything. Hadi sasa hivi bado sijaelewa ni kitu gani unamaanisha. Unamaanisha nini mzee? Sasa nawe daktari, nishakuona unakaukulani na fulani, wataka kunirudisha utotoni tena. Kwani mimi hapa mmekuja kutibiwa nini? Bila shaka ni tezi dume. Ah, no, sio tezi dume. Wewe ndio ulikatwa kizazi eh? Sasa ndiyo, ni mie bilionea Zumbe ambaye nimenusurika kukatwa kizazi chote, kutolewa kizazi, lakini yule kijana akafanikiwa kunitoa kende moja. Sasa nimefanyiwa matibabu na binti yako huyu daktari Dr. Martha. Kanifanyia matibabu vizuri, upasuaji umekwenda vizuri, kapandikiza vizuri, kanishona vizuri. Sasa kelenge ndiyo nikiona hivi naona chombo inaenda juu inarudi chini. Yaani kiukweli ni kwamba naona vitu vyangu dashboard nzima imekaa vizuri. Sasa nilikuwa nahitaji nifanye practical ili nijue kama kweli dashboard yangu imegangamara iko vizuri. Okay, that is 100% good idea, not bad. Hiyo sio idea mbaya hata kidogo bwana. Lazima tukufanyie majaribio ili kujua kama kweli testicles zinapitisha utamu vizuri, zinafanya kazi kwa ushirikiano, kizazi kimenyooka vizuri. Lazima tufanye majaribio. Hatuwezi kujua hivi kiholela holela tu kwa kukuangalia usoni. No, we have to do some practicals. Sasa hii odi ni ya kwako mzee, faragha tunaruhusu, tunaweza tukakufungia kidogo. Ni wewe tu useme utupe ruhusa, tumuite mke wako afike hapa ili ufanye hiyo practical. Au kuna kingine unakitaka mzee? Ndio maana niliwaambia toka mwanzo, huyu bwana ana kaukulani na fulani hivi hivi. Dr. Sengo, wakati nakueleza na kuelekeza na kupa maelekezo mwanzoni, masikio yako uliyafyatika wapi? Masikio nimeyafyatika wapi? Masikio yangu yapo masikioni mzee Zumbe, na nimekusikia. Umesikia eh? Nimekusikia vizuri mteja wetu, na nimekuruhusu kufanya chochote kile unachokitaka. Do whatever you want.
Hiki chumba nimekukabidhi, kama utaingiza mke wako humu kwa sababu ya majaribio, whatever. Wewe muingize tu, fanya whenever, anytime. Sawa eh? Nimeruhusu mimi, hamna shida kabisa. No, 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 no problem. Na usinipe chochote kile, sihitaji chochote kile kutoka kwako kwa sababu majaribio ni sehemu ya mafanikio ya hospitali yetu. Sawa eh? Pale utakapokuwa umefeli, kuna changamoto, basi utatupa ripoti. Ili bwana halijanielewa hili. We bwana hujanielewa hata kidogo eh. Kwa sababu mimi nimekwambia hivi, hiyo milioni 10 nakupa kwa sababu mimi namtaka huyo binti huyo Dr. Martha huyo, ndo nataka humo majaribu yangu niyafanye humo humo majaribu yangu. Na sihitaji kwamba mke wangu ndo aje. Kwanza mimi sina mke. Nani kakwambia mimi nimeoa? Sina mke mimi. Namtaka huyo Dr. Martha ndo nimjaribu. Oh. Mjinga kumbe. Okay, no problem. Nimekuelewa mzee wangu. Oh, nilikuwa sijakuelewa vizuri hapo. Kumbe unamhitaji Dr. Martha, yeye ndo awe kama equipment ya kujaribia, si ndio? Oh, okay. That is not a problem. Kwa upande wangu mimi sio tatizo. Lakini sijui kwa Martha, tutaongea naye kama atakubali basi au mtafanya. Mimi sina shida kwa sababu hospitali ni ya kwangu na hao ni wafanyakazi wangu. Kwa hiyo hii issue sio issue ya kikazi zaidi, ni issue tu ya mtu mwenyewe kukubali. Kama atakubali okay, mimi nimeruhusu. Hivyo tu. Hawezi kukubali bwana we Dr. Sengo. Ndio maana mimi nimekuita wewe ili tuje tuzungumze. Kwa sababu najua yule binti mimi nikimwambia hakubali kivyo vyote vile. Kwa hiyo nimekuja nizungumze na wewe tutumie fedha. Ndio maana nikakwambia mimi niko tayari kutoa kiasi fulani cha pesa, madolari hayo, ili nipate fursa ya huyo binti huyo. Mzee wangu, no need of payment. Mimi sihitaji kulipwa katika hilo. Na kama ni issue ya payment basi utazungumza na Martha. Martha ndio wakubageni naye, mkubaliane kwa hiyo pesa ambayo mtakayompa, akiridhia basi mtafanya. Because mimi kazi yangu hapa ni kumeneji wafanyakazi kwa sababu ya kazi za hospitali na sio kufanya practical za kimalaya kama hizo. Na nikifanya hivyo nitakuwa kama nawauza wafanyakazi wangu. Na swala ambalo sio zuri, ni unyanyasaji wa kijinsia huo. Okay? Right? Nadhani tumeelewana hapo. Ngoja nimuite Dr. Martha alafu tuje tuzungumze kwa pamoja hapa kama kikao. Kwa hiyo pesa kama Martha atakubali basi tutalifanya private hilo. Muite basi chapu ili tuje tuzungumze tujue moja. Maana mimi nina upwilu tayari hapa sielewi kabisa. Ndio uenda kumuita hivyo eh? Yeah, nenda kumuita. Muwahi. Usijali bwana. Shashikwa na upwilu mie sielewi. Nitatoa kiasi chochote cha fedha.
Nachoka mimi. Gula. Hivi unajua mimi nataka nitoke, unanichelewesha. Na siwezi kutoka mimi kwenda huko mtaani alafu humu ndani nimeacha kinyago. Siwezi kuacha kinyago ndani kwangu kwa sababu anytime naweza nikaenda huko barabarani nikaokota danga na nileta nyumbani kwangu 24 hours. Sitaki ubaki humu ndani, utaniharibia michongo yangu. Na sina cha kukulisha mimi. Hebu toka bana. Get out.
We ongea hadi unye. Ongea hadi kinyesi kikutoke. Lakini mimi hapa sitoki, sawa? Sawa mwanamke we mama we. Mimi hapa sitoki kwa sababu nishakwambia kwa hali hii niliyokuwa nayo, this situation niliyokuwa nayo, siwezi kwenda hivi nyumbani kwangu. Mke wangu ataniuliza maswali ambayo nitakosa majibu ya kumwambia. Siwezi kurudi nyumbani Bi Kachala. Haiwezekani.
Sasa Guram, utakaa humu ndani hadi lini? Utakaa humu ndani hadi lini na kuuliza? Na unataka kuniambia kwamba eti ukikaa humu ndani ndio hiyo ngozi itarudi kwenye hali yake ya kawaida? Ushakuwa avata wewe. Rangi imebadilika, imebadilika tu. Toka nje, kahangaike, katafute namna ya kujisaidia. La sivyo utabaki humu ndani na njaa, maana humu hamna chakula, hamna chochote kile. Utajiua wewe mwenyewe na ujinga wako. Hebu toka bwana.
I can't get outside. Let me just die. Acha nife tu, lakini mimi siwezi kutoka nje Bi Kachala, nishakwambia. Siwezi kutoka kwenda popote pale. Niache nife. Wewe nenda katafute namna ya kunisaidia, lakini mimi kutoka hapa ndani haiwezekani. Siwezi. Siwezi.
Piptida nimeakanyaga leo. Lakini huyu dawa yake ndogo sana. Dawa yake ndogo. Acha nimuache humu ndani. Akikaa siku ya kwanza, ya pili bila kula, litatoka tu nje lenyewe. Nani atakubali afe na njaa wakati njaa vyakula vipo kede kede huko nje? Hilo swala haliwezekani. Kwa heri baba.
Go and find the solution. La sivyo utapata kesi ya mauaji Bi Kachala. Mimi sitatoka humu ndani, niko radhi nifie ndani kwako humu. Na nikifia humu ndani kesi ni ya kwako. Wewe mwenda wazimu mjinga we mama. Mjinga mkubwa we.
Shaniharibia kila kitu, ratiba zangu zote zimekufa kwa ajili yako mwenda wazimu wewe. Alafu linacheka. We cheka cheka tu. I'm very serious. We onyesha ustupid wako. You are very stupid.
Wewe stupid mwenyewe wewe.
We mjinga bikachala wewe. Cheka, lakini mimi niko tayari kufia humu ndani kwako ili upate kesi ya mauaji.
Okay, kwa heri, bye. Wazazi wangu, wahenga wanasemaga kwamba ukilikoroga lazima ulinywe, lakini mimi leo wahenga hawataamini. Nalipinga hilo kwamba tunalikoroga na sio tunalikoroga tena, tulishalikoroga na hatulinywi ng'o. Sawa eh? Tulikuwa tunajipa imani na nguvu ya kuendelea kubaki kwenye hii nyumba, lakini mimi nasema hapana. Nimeongea na mkongomani rafiki yangu, kasema kwamba atatusaidia kuhusu swala la kuhama hapa na kwenda kuishi sehemu nyingine tofauti na hapa, kwa sababu tunajipa moyo tu wa kuendelea kubaki hapa, lakini mjumbe ana mipango mingi mikubwa na sisi. Ana mipango ya kuiangusha hii familia na kuifanya kitu kibaya. Sasa kabla hayo yote hayajatokea, ni heri tujihami. Twendeni, tumepata kamsheleleko, tunakwenda kuishi gorofani kwenye apartment. Jamani, huyo mkongomani ana pepo yake kwa kweli. Yule kijana ana pepo yake imeandaliwa. Na hao watu ndio wale wanaosemaga eti ukifa hauozi. Mimi mkongomani huyo kwa kweli jamani, mimi nahisi ndio hao ambao wakifa hawaozi kabisa. Kwa sababu sio kwa roho nzuri hiyo, sio kwa wema huo ambao wanaendelea kutufanyia. Kwa kweli, yani kweli tunatoka kwenye kibanda tunakwenda kuishi kwenye apartment. Namshukuru Mungu jamani. Rabbil alamina. Amina. Amina rabbil alamina. Ndio hivyo aishe, jamaa mweupe. Yaani mimi nilijua tu anajichubua, lakini mimi naishi weupe ule ndo weupe wake. Mweupe hadi rohoni jamaa. Kwa sababu ana rangi nyeupe na matendo ni ya watu weupe. Ingekuwa labda na matendo ya watu weusi ningesema kajichubua, lakini yule jamaa ni mweupe kweli kweli. Mweupe pe. Sasa hapa cha kufanya faja, okoteni vitu vyenu vya muhimu vyote humu ndani. Ambacho unakiona ni cha muhimu beba. Mimi ndo naita gari, muda wote huyo gari inakuja hapa kuwachukua kuwapeleka kwenye apartment. Ko Bakari Kiboga, mbona unatoa macho tu hutii neno? Ina maana unashindwa hata kusema alhamdulillah wewe mwanaume. Kwa mtu ambaye ni hanisi, mlajoni anafinula, angeweza kusema alhamdulillah kwa haraka haraka. Lakini mwanaume lijali ambaye sio hanisi, ametahiriwa, ameenda jandoni, hawezi kusema alhamdulillah kirahisi rahisi namna hiyo kwa vitu vya mdonyole. Yaani familia yangu nzima, mke wangu, mtoto wangu na mimi mwenyewe tunahamia kwa mwanaume mwenzangu. Ina maana sie wote tunaolewa na huyo mkongomani.